Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa video hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi katika chaneli hii na unatazama video hii, basi nakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na uwe wa kwanza kupata madarasa yangu. Nakuomba ushare na kulike na kucomment katika section hapo ili uweze kupata madarasa mapya kila siku. Namshukuru Mungu tumeweza kuonana tena kwa mara nyingine. Namshukuru Mungu na pia wewe huko natumaini haujambo kabisa. Karibu sana uweze kujifunza mapya katika madarasa haya. Leo nimekuletea darasa zuri, darasa ambalo utalipenda, darasa la kutumia karafuu. Hizi hapa ni karafuu kama unavyoziona hizi. Darasa hili la karafuu, matumizi ya karafuu yana faida sana katika miili yetu kulingana na changamoto zetu. Kwa hivyo karafuu itakusaidia wewe unayesumbuliwa na maradhi yafuatayo. Unasumbuliwa na maradhi ya kifua, kifua kinakubana muda wote, kama kuna kitu kimekukwama katika koo, karafuu hii itakusaidia. Nitakuelekeza namna ya kufanya ili iweze kukusaidia. Kwa wewe mwanamke ambao unatoa harufu mbaya ukeni, utatumia karafuu hii hii ambayo utailoweka kwa masaa 24, utakuwa unatumia kwa ajili ya kunawia. Utakuwa unanawia kutwa mara tatu kwa muda wa siku 5. Changamoto yako itaisha kabisa na hutasikia tena harufu kama shombo la samaki litaisha. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na maradhi ya tumbo chango, loweka katika kikombe au katika chupa ya maji, loweka, weka maji nusu lita, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Kama unasumbuliwa na tumbo la kuuma, tumbo linajaa gesi, basi hii itakufaa, itakusaidia sana karafuu ukitumia. Kwa wale ambao wanafika kileleni haraka, unasumbuliwa na maradhi ya kufika kileleni haraka, nguvu za kiume zinaisha au unakuwa unawahi, karafuu itakusaidia. Iloweke kwenye kikombe au tumia maji ya nusu lita, tia karafuu yako vijiko viwili au vitatu, weka mule, acha kwa masaa 24, yakishapita ndo utaanza kutumia. Kabla hujaanza maandalizi katika furaha yako na mwenza wako, basi hakikisha unakunywa kikombe cha chai kabla hujaanza maandalizi. Ukishakunywa ndo utaendelea na shughuli zako za kufurahia na mwenza wako. Itakufaa sana na itakufanya wewe uchelewe kufika katika kilele. Karafuu ni nzuri sana, ina matumizi mengi mengi na ni makubwa. Kwa wale ambao unasumbuliwa na maradhi ya tumbo kujaa gesi, unasumbuliwa na tumbo kujaa gesi, basi tumia karafuu hii, itakusaidia sana. Na loweka katika maji ya nusu lita na utakuwa unakunywa kikombe cha chai kutwa mara mbili. Utaipenda sana karafuu kuitumia. Wewe unasumbuliwa na maradhi ya kunuka mdomo, meno, harufu mbaya kwenye kinywa, tumia karafuu hii iloweke. Yale maji tumia kuchukucha kwa kutwa mara tatu. Kama utapata muda mzuri tumia kutwa mara tatu kwa ajili ya kubrashi mdomo wako. Unachukua maji kidogo unaweka mdomoni, yanakaa kwa muda kama sekunde 5, afu unaendelea kuswaki. Karafuu inaua bakteria wote wanaosababisha meno kuoza, meno kufa ganzi na meno kuuma. Karafuu ina faida hiyo katika meno na katika kinywa kwa wale wanaosumbuliwa na kinywa. Kwa wale ambao unasumbuliwa na maradhi ya choo kigumu, yaani ukienda chooni unatoa choo kidogo kidogo kama cha mbuzi, basi tumia karafuu hii kama nilivyokuelekeza, utakuwa unakunywa kikombe cha chai asubuhi na jioni. Hakikisha umeweka vijiko vitatu vya karafuu kwenye maji ya nusu lita au lita moja ukipenda. Utaiacha ikae masaa 24, utaanza kutumia.
kutwa mara tatu kwa muda wa siku 5. Changamoto yako ya kukosa choo, choo kigumu itakuwa imeisha kabisa. Hizi ndo faida za karafuu katika kurekebisha machangamoto zote katika mwili na kuweka mwili sawa na kutengeneza mwili uwe na nguvu. Karafuu ni nzuri sana, ni nzuri sana. Tumia karafuu mara nyingi zaidi ili uweze kutatua changamoto yako. Naitwa Dr. Merry na kuomba ushare video hii na wengine wafaidike, na kuomba ulike na kucomment katika section, na pia subscribe ili uwe kupata madarasa yangu, na kuomba subscribe. Na pia kwa wale ambao unasumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na UTI sugu, unasumbuliwa na bawasiri, unasumbuliwa na uzazi, chango, ngiri, wale wanaosumbuliwa na maradhi yote ya tumbo, chukua mawasiliano yangu, bonyeza alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Utanipata kawaida popote ulipo. Wale wa nje ya nchi na ambao wako Tanzania watanipata. Na karibu sana mpendwa mtazamaji, na nashukuru sana.